Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Mimi ni muumini wa mawazo ya wenzangu tunaofanya kazi wote na hata ya walimu. Mawazo na fikra ni hazina iliyositirika kwangu. Kwa naamini mawazo yenu, fikra zenu, busara zenu ndio zitatutoa hapa tulipo, twende tunakoelekea kuzuri. Ni muumini wa viongozi wenzangu, tutakapoonana tunashauriana twende mahali tunakoenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimewarushia hii, nawarudishia tupate mwafaka wa pamoja, kwa sababu naanza kuona indicators zinazofanya tufeli. Hapa inaonekana kabisa hata taarifa zinazoandaliwa kumbe huwa zinapikwa zingine, na mara nyingi tunatumaga taarifa kutoka kule juu. Afisa elimu hapa anaanza kuhangaika ili zipatikane kule. Akija kwa Waratibu Elimu Kata anaanza kupata picha, kumbe hamna taarifa za ukweli. Na kwa kuwa sio wa kweli, taarifa mnazozitoa sio za kweli. Takwimu ndiyo inayo ni indicator ya maendeleo ya nchi. Takwimu ina maana kwamba ukisema una watoto let's say 300 katika shule yako, ndio wanakuletea fedha zile ambazo ni grant, ruzuku kwa ajili ya watoto wale 300. Sasa ukipunguza utapata fedha kidogo, hakuna maendeleo. Ukiongeza pia umeibia serikali. Lakini pia unapotoa taarifa ya uongo, mfano sasa hapo sijajua muongo ni nani. 57 tayari nimekupima huko chini, lakini asilimia 85 na kupima huko juu. Ndivyo tunavyopima. Takwimu ndiyo kipimo cha maendeleo ya nchi, ya mkoa, ya elimu, halmashauri, kata, shule na hata kijiji, hata familia zetu. Sasa linalonisikitisha lingine, huyu mwalimu mkuu, si ndio mwalimu mkuu eh? Anaitwa James. Kasikia mratibu elimu kata akasema ana maksi ngapi? 57. Alirekebisha? Si hakurekebisha? Alitakiwa aseme mratibu elimu kata sio hivyo, ni hivi, si ndio eh? Si ndio ushirikiano? Aliamua kwa makusudi, ngoja nikamwaibishe mratibu elimu kata pale, mimi na 85 bwana. Sio kama mmenielewa ninachokiongea eh? Hakuna umoja hapo. Kwa sababu ukimwona mwenzako amekosea, si unamrekebisha kwa karibu? Kama ni kweli una 85 James, na wewe una makosa, kwa nini kumrekebisha mwenzio? Kwa sababu mnajenga pamoja. Kwa nini nimekuja hapa tubomoe? Nimewaambia ni ushirikishaji kwa elimu bora. Kwa nini kama ulikuwa na 85 mratibu aliposema pale hukusikia?
Nimesikia.
Kwa hiyo huna nidhamu.
Nilikuwa najaribu nikitaka kutoka hapo kwenda kumwambia nikakataliwa.
Pale pale ungesema, ungenyosha mkono. Kuna mtu hapa mbona alisema hapa? Alinyosha mkono akasema, kwani sisi hapa tunazuia? Kwa hiyo uliona vyema uje umuumbue hapo?
Hakuwa ni
Ndio ilikuwa nia yako. Wote nyinyi mna makosa. Kwa sababu unapoandaa taarifa hii unafanya afisa elimu hawajafanya tathmini hao. Umemdanganya. Umemdanganya kabisa, hawajafanya tathmini hao. Sasa nipe majibu kati ya hao nani mkweli? Maana sasa oneni jinsi kikao kinapopata mwelekeo wa ajabu. Mimi hapa sasa sijui mkweli pale ni nani. Alafu mnaniambia mmefanya tathmini. Mlezi Vincent, amua hii kesi hapa, mkweli ni nani? Kaka.
Mkuu, niseme
Au leta suluhu hapa, tufanyeje hapa?
suluhu kwamba mkuu, ni kweli kwamba somo hili la hisabati ni somo ambalo linawasumbua watu wengi, na hata walimu hawa nafikiri ni swala la kutafuta asilimia, kwa sababu hapa ni shida ni asilimia. Na hata huyu aliyosema hiyo asilimia, kuna wanafunzi 19 waliofanya mtihani, si ndio? Wakafaulu 16, haiwezi kuwa 85. Ukipiga kwenye hesabu, sijui mnachangia huko.
Kwa hiyo nadhani swala la hapa ni la hisabati, kwamba wanashindwa, huyu anashindwa kugawanya, huyu anashindwa kugawanya, ndio maana wanagongana. Kwa hiyo nadhani sina cha kusema zaidi ya kwamba
Mlezi umetetea kweli wewe.
swala la hisabati tu.
Ni hisabati. Ipige wewe basi.
Huyu yuko sahihi mkuu wa shule kwa sababu yuko 85, lakini 84 ukiangalia huyu.
Na huyu umeshafuatilia kwa nini 57?
Kwa hiyo huyu amepotea kabisa, nadhani ameshindwa kuwa na base nzuri.
Amepotea. Umeona calculation zake kule? Amewekaje? Amekwambia yeye wewe 2019 watoto waliopiga hesabu ni wangapi? Mratibu.
19 wanasema. 19
19 nini sasa?
wanafunzi 2019.
Wa mwaka gani? Kwani una specify?
2000?
19.
Unaona eti ndio tunawapatanisha saa hizi hapa.
Huyu ana 20.
Unaona eti ndio wanaulizana. Jamani. Mbona mnanihuzunisha?
Kwa nini watu wa kata moja muwasiliani?
Hamna mawasiliano, hamjengi pamoja, hamshirikiani. Wewe umeenda shuleni huku mara ngapi mwaka huu? Shuleni huku kwa huyu kaka?
Mara mbili.
Mara mbili. Sasa kwa hiyo hujui ufaulu wake 2010 na kwa hiyo hujawahi kuongea naye apandishe ufaulu.
Tuliongea, ndio nilichoongea.
Kwa hiyo ulimwambiaje kwamba umefeli kwa asilimia ngapi?
Sikumuuliza kwa asilimia ngapi, ila tuliongea namna ya kuwasaidia wanafunzi walioko darasa saba mwaka huu waweze kufaulu.
Wewe una elimu gani?
Na masters.
Una masters?
Ndio.
Una shule ngapi?
Shule tano za serikali, moja ya private na moja ya sekondari. Kwa jumla ziko shule saba.
Unajua wewe hutoshi. Pamoja kwamba una masters. Unabinua midomo? Unafikiri mimi nakuja hapa kukubinua midomo? Wewe hautoshi. Kwa sababu mle ndani umeonyesha mkono wa kushoto wakati unanyoshea mimi kuomba hoja. Nikakusamehe. Saa hizi hapa unaniletea takwimu ya uongo alafu unaniambia una masters. Wewe hautoshi. Nieleze ni namna gani unaweza kunishawishi wewe unatosha kwenye nafasi ya uratibu elimu kata. Unajitetea nini? Niambie kitu kizuri ulichofanya ambacho nione kwamba unatosha.
Vizuri nilivyofanya ni vingi.
Vingi kipi? Sijataka vingi vyote.
Ni kuboresha namna ya kusaidia wanafunzi waweze kufaulu kwa mwaka huu.
Hiyo ni sentensi. Niambie ulichofanya, hiyo ni sentensi tu. Ulichokifanya ni nini ambacho kinaonyesha kwamba wewe kwanza una muda gani kwenye uratibu?
Na mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Niambie kitu ulichofanya kitakachonivutia mimi kuonyesha kwamba umefanya vizuri
Nimeanzisha kuwa na mitihani ile ya ujanja mnemba. Before, kabla sijaingia kulikuwa hakuna. Kwa hiyo nimeanzisha hiyo mitihani ya ujanja mnemba kikata ambayo tunaanza Ijumaa hii.
kwenye kata.
Alafu
Hayo bado ni matarajio. Ninataka ulichofanya ambacho kinapimika. Kwa mfano, matokeo ya kata yako 2018 kwa ujumla yalikuwaje? 2019 yakoje? Nipe hiyo nini indicator hiyo. 2018 yalikuwaje?
ukiangalia kwa shule 2018 hayakuwa mazuri sana.
Kwa ujumla ndio ilikuwa kiasi gani sasa?
2019 kwa
Hajui. Sasa wewe unajipimaje?
kuangalia shule moja moja, kuna shule 2018 zilikuwa vizuri.
Nimekuambia kwa kata yako. Hivi hamfanyi tathmini ya kata? Mratibu elimu kata aliyeko hapa anayejua tathmini ya 2018 na 19 kiasilimia simama. Anayejua. Wewe unajua simama. Anayejua mwingine? Asante. Mwingine anayejua mratibu elimu kata simama. Mwingine anayejua simama. Okay. Haya. Peke yako hujui. Wenzako wote wanne hao hapo wanajua. Huyu anafaa kweli? Hatoshi, hafai. Kwa sababu wewe unapimaje kwamba umeongeza ufaulu wakati hujajua asilimia 2018 na 2019 ikoje? Na tunakuja kwenye kikao cha tathmini. Unafahamu sasa tuambie? Afisa elimu. Haya, dhamana ziko nyingi. Na huyu Victoria mimi nasema hatoshi wala hafai. Waratibu kaeni. Na wala hakai kituoni huyu. Kwa jinsi ninavyomuona huyu. Wala haijui hata kata yake.
Sio kweli.
Si kweli, kwa hiyo mimi muongo? Si ndio eh? Unanitukana mimi muongo?
Tusaidie walimu.
Wewe hautoshi. Afisa elimu sema. Ndio ataelewa mkweli nani ambaye si kweli ni nani. Sema huyo.
Ninashindwa kusema nisemeje.
Sema tu chochote. Wewe hapa tunashirikiana.
Mimi naomba unipe muda.
Sio wewe, mimi naongea yule pale. Wewe tena nikupe muda. Wewe tuko wote tunafanya kazi pamoja. Yule pale. Unacheka eh? Wewe unadharau sana unajua. Unabinua midomo alafu unacheka kwa dharau. Wewe hapa. Hakuna hata kimoja ulichokifanya hapo ambacho ni kizuri, ambacho umenieleza. Huyu muondoe. Sawa eh?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.